Nipo hapa katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Hanang ambayo maarufu kama hospitali ya Tumaini, ambapo kubwa zaidi Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametembelea hapa wilayani Hanang katika maeneo mbalimbali yaliyoathirika kufuatia maporomoko ya matope yaliyotokea Disemba 3 mwezi wa 12 mwanzoni tu mwa mwezi huu. Na kati ya mambo ambayo ameyagusia katika ziara yake ni pamoja na kujenga kituo cha afya kipya ambapo kwa kuanzia serikali itatoa kiasi cha shilingi milioni 500 na hichi kituo kitajengwa eneo ambalo wakazi ama waathirika wa maeneo mbalimbali walioorodheshwa katika kujengewa mpango wa kujengewa makazi katika eneo ambalo serikali inaendelea kufanya utaratibu wa kupima na kujua watu watajengewa makazi kwa namna gani katika eneo hilo. Kwa hiyo kituo cha afya pia kitajengwa hapo. Hiyo ni kwa mujibu wa maelezo ya Waziri wa Afya ambaye katika ziara yake leo hii ametembelea eneo la kata ya Gendabi kule mlimani, ambapo ni miongoni mwa vijiji vya chini ya mlima wa Hanang vilivyoathirika kwa kiasi kikubwa na maporomoko hayo ya matope. Lakini pia amepita ofisi ya mkuu wa wilaya na sasa yupo hapa katika hospitali ya wilaya. Kubwa zaidi anachokifanya hivi sasa kuzungumza na watumishi wa afya katika hospitali hii kuona ni kwa namna gani watazidi kuongeza ufanisi katika utendaji. Na ziara yake mbali na hayo aliyoyafanya, lakini kuja kuona ni kwa namna gani watumishi katika sekta ya afya walivyoweza kufanya kazi iliyotukuka katika maafa haya. Tunafahamu walikuwa wapo majeruhi wanaletwa katika hospitali mbalimbali vya afya, wengine wamepelekwa mpaka hospitali za rufaa, lakini kulikuwa kuna mauti yamewakumba baadhi yao ambao mpaka sasa idadi ya vifo ni 89. Kwa hiyo wazi kabisa kwamba wahudumu katika sekta ya afya walikuwa na kazi kubwa. Kwa hiyo wamekuja kuwapongeza, lakini pia kuona ni kwa namna gani wataboresha zaidi. Lakini kwa sasa tupate nafasi ya kumsikiliza mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga ambaye ndiye mwenyeji wa waziri huyu wa afya Ummy Mwalimu. Wote kwa pamoja wamezungumza katika ziara hii.
Tulipata majeruhi wapatao 139, lakini majeruhi wote hawa wametibiwa kwa nguvu kubwa ya serikali. Hakuna majeruhi hata mmoja ambaye ametoka nje ya mkoa ama ametoka nje ya nchi. Uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali kupitia nani yako, wizara yako pamoja na wataalamu kutoka kwako wamefanya kazi kubwa sana. Wataalamu wamefanya kazi hapa usiku na mchana kuhakikisha kwamba majeruhi wote wanapata tiba inayotakiwa. Vifaa tiba vilikuwa viko hapa vizuri vya kutosha, lakini uhakika wa madawa. MSD walipaki gari lao kubwa hapa. Kazi ilikuwa ni kwenda kutoa madawa na vifaa kuingiza sehemu ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kazi ambayo imefanywa na Wizara ya Afya ni kubwa sana.
Kwa hiyo kubwa ambalo nataka kulisema kwa watu wa Katesh na wa eneo hili ambalo la Ngedabi, katika makazi mapya ambako wananchi wanahamishwa, serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tutajenga kituo kipya cha afya na tutaanza kuleta shilingi milioni 500. Kwa hiyo hiyo ni hela ambayo tunaileta chini ya Rais Samia ili sasa wananchi hapa ambapo tunawapeleka katika eneo jipya, katika eneo la Wareti. Kwa hiyo tutaenda kuanza kuweka kituo cha afya kama sekta ya afya, lakini tutahakikisha pia tunaweka vifaa tiba vya kutosha pamoja na watumishi. La pili ambalo ni matokeo ya ziara yangu, Rais Samia pia alituwezesha tukanunua magari mengine sambamba na yale 900, kuna magari mengine ya kubebea wagonjwa. Kwa hiyo kwa mkoa wa Manyara, Wizara ya Afya itaongeza magari matatu ukiondoa na mgao wa magari ambayo TAMISEMI wataleta.
Naam, huyo ni Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akizungumza katika ziara yake aliyoifanya hapa wilayani Hanang katika mji mdogo wa Katesh. Lakini pia mambo mengine ambayo ameyazungumza katika ziara hii ni pamoja na kuisifu sekta ya afya kwamba wamekuwa na mikakati madhubuti. Wao hawategemei mpaka tukio litokee ndo wajiandae. Wana mpango mzuri wa kujiandaa na dharura zote ambazo zinatokea, kwa sababu itafahamika katika mkoa huu wa Manyara, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba watumishi katika sekta ya afya kuna uhaba wa zaidi ya 50% ya watumishi, lakini hilo katu halikuwa gumu katika kuhudumia majeruhi pamoja na wagonjwa mbalimbali katika kipindi hiki ambacho Maporomoko haya ya matope. Tunafahamu mbali na majeruhi, lakini pia vifo vilivyotokea, kuna wananchi wa kawaida ambao wanaendelea na maisha ya kawaida, na wananchi kati ya mambo ambayo lazima ya kukute ni pamoja na ugonjwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna juhudi za kuhudumia waathirika wa maporomoko, lakini juhudi za kuhudumia wagonjwa wengine wa kawaida katika maisha ya kawaida. Watu wanakuja hospitali kujifungua. Sasa kama kungekuwa uhaba huo wa zaidi ya 50% ya watumishi wa afya, ungekuwa labda ni chanzo cha kufanya pengine hapa huduma ingekuwa hafifu, lakini katu haikuwa hafifu. Watu wamepata huduma kwa hali ya juu, na hata sasa hivi hapa katika hospitali hii ya wilaya ya Hanang watu wanaendelea kuja hapa kujongea kupata matibabu mbalimbali katika yale yanayowasibu. Mbali na hii ziara Waziri wa Afya Ummy Mwalimu hapa katika mji wa Katesh, mambo yanaendelea kama kawaida baada ya matope na nini kuanza kusafishwa. Sasa hivi shughuli zimerejea kama kawaida. Tutaendelea kufahamishana juu ya yale ambayo yanaendelea kujiri hapa katika mji mdogo huu wa Katesh. Mimi ni Ahmad Ali.